Na watu wanaoshukiwa kuwa waasi wa kundi la ADF wameua takriban watu 17 mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, ikiwa ni mauaji ya pili ya umati katika kipindi cha chini ya wiki moja. Pia waasi hao walichoma moto majengo wakati wa uvamizi wa alfajiri huko Kirindera katika jimbo la Kivu Kaskazini. Jumatano iliyopita, waasi hao wanaosemekana kuwa na uhusiano na kundi la Islamic State waliwaua watu wengine 45 walipovishambulia vijiji viwili. Hayo yanatokea wakati ambapo mazungumzo ya amani yamekuwa yakifanywa bila mafanikio, huku ikishuhudiwa eneo la mashariki mwa DRC likiendelea kupokea wanajeshi zaidi. Jeshi la Uganda limekuwa Kivu Kaskazini kupambana na waasi wa ADF kwa zaidi ya mwaka mmoja bila mafanikio, huku pia kundi la waasi la M23 nalo likipambana na jeshi la DRC. Jumuiya ya Afrika Mashariki nayo imepeleka jeshi lake la kikanda ili kurejesha amani mashariki mwa DRC, lakini matarajio ya mpango wa kusitishwa kwa mapigano yakionekana kuota mbawa.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.